Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Harmonize, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye anafanya kazi sana, anakomaa kinoma, yani ni msanii ambaye analala na kuamkia kwenye kazi, kama sio kwenye kurekodi labda pengine studio, basi labda pengine kwenye shows, kama sio kwenye shows basi labda pengine kwenye interviews, kama sio kwenye interviews basi labda pengine yuko location, labda ana shoot video pamoja na issue kama hizo. Sote tunajua kwamba Harmonize anatengeneza album sasa hivi inaitwa AFROEAST, na ni album ambayo alipata nafasi pia kushare na sisi na kutuambia kwamba ni album ambayo amejaribu kuwaweka washikaji zake wote katika muziki wa Afrika, kuanzia kina Band Boy, wakina Mr Eazi pamoja na watu wengine kadha wa kadha, wasanii wote ambao unawajua wewe wakubwa Afrika ambao ni washikaji zake wote amewaingiza ndani ya album hii ambayo ameibatiza jina la AFROEAST, jina ambalo kama kidogo lilileta utata wakati analitambulisha, lakini baadaye pia kidogo alikuja kufafanua kuhusiana na kwa nini ameamua kulitambulisha hili jina la AFROEAST, kwa sababu kuna baadhi ya watu walidhani pengine Harmonize kama anataka kuipoteza hivi Bongo Flava ama hataki jina la Bongo Flava kulitumia na issue kama hizo, lakini kumbe yeye alikuwa hasa ameamua kutuletea album, lakini tu sio kutuletea album, lakini pia kutuletea muziki fulani tofauti, hasa kwa sababu amekuwa akisafiri sana na amekuwa akikutana na maswali mengi sana kuhusiana na aina ya muziki ambayo amekuwa akifanya. Muziki wa kizazi kipya kutoka Afrika, ukienda nje ya bara la Afrika unajulikana zaidi kama muziki wa Afrobeat, au sio? Yes, muziki wa Afrobeat. So yeye hakuwa anatofautishwa sana na baadhi ya wasanii kutoka Nigeria, kwa akaona labda pengine yeye akiutambulisha muziki wake kama AFROEAST itafahamika kwamba yeye anatokea East Africa. Harmonize kupitia Instagram account yake ameposti video ifuatayo. Hiyo ndio video ambayo Harmonize ameiposti kupitia Instagram account yake. Of course ni video ambayo inaonesha kama intro hivi za graphics za album yake hii ya AFROEAST, album ambayo amekuwa akihangaika sana. Sasa hivi yuko kwenye tour ya matamasha ya Sayona kama brand ambassador, na of course amekuwa akipata break, anakimbia London kwenda kufanya mastering labda pengine na mixing ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album hiyo, then anarudi Bongo na kuendelea na tour yake ya Sayona pamoja na issue kama hizo. Sasa baada ya kupost hiyo video, Harmonize ameandika caption fupi sana, ameandika time ready, kwa maana ya tayari muda umefika na album pengine ipo tayari sasa hivi na iko tayari sasa kuweza kutoka labda pengine na kuwafikia mafans kwa ajili ya kuona kitu gani hasa ambacho Harmonize amekifanya humu ndani. Ni video ambayo imepata views 6238 kwa sababu imepostiwa tu muda sio mrefu kuanzia sasa hivi, na mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kucomment kwenye hii video ni pamoja na Mwijaku na kumshauri tu Harmonize na kusema kwamba tusubiri warudi makanisani kwanza. Mzee akamtagi Harmonize TZ kwamba asianze fujo zake kwenye mitandao kwa sababu leo ni Jumapili na of course labda pengine kuna baadhi ya mashabiki zake ni Wakristo na wako makanisani sasa hivi, kwa hiyo ni kama avute subira kidogo. So album inaonekana iko tayari. Hatujui rasmi album itatoka lini, lakini Harmonize kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni amekuwa ni mchapakazi. Kwa hiyo kama ameanza kuposti hiki ambacho tumekiona asubuhi ya Jumapili ya hii leo, basi tutegemee chochote, labda pengine leo jioni au kesho atatupa rasmi tarehe ya lini album hii itatoka na tutaipataje labda pengine katika mitandao pamoja na issue kama hizo. Big up sana kwa Harmonize. Sawa, una maoni gani kuhusiana na story hii ama una mtazamo gani kuhusiana na hii story, kuhusiana na ujio wa album hii ya Harmonize? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Of course hiyo ni bell notification na itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa story zote ambazo tunazidondosha hapa. Lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii pamoja na story zingine zote kupitia YouTube channel hii ya Showtime Updates.